Madha kule nyumbani ana mipango ya kumpa Sande zile documents, na hili jambo za mali, na hili jambo linaniuma sana, linanikereketa moyo.
Documents za mali. Hapo niwe makini bosi wangu.
Sasa nikawa nimekuita hapa unisaidie kwa mawazo, kama nitumie mbinu gani nihakikishe Madha zile documents hampi Sande, ananibwagia mimi.
Zaja kwako. Si ndio wewe ndo mkubwa pale, lazima documents zije kwako. Pale fomu yenye iko hapo bosi wangu. Ni tujue mwanzo documents ziko wapi. Tumchunguze sana Sande kwa kina.
Nafikiria nimgonge sumu yule mama.
Enyi watu wenye tamaa, mnataka kuwa mali
Kwa sababu unajua kila nikikaa nafikiria tu mama anajiegemeza kwa Sande kila wakati.
Ni kweli mimi mwenyewe kuna muda huwa namuona anapita pita na Sande sana sana, hata shopping wao wanaenda wote, nakuta sawa tu document tutazipata.
Nikijaribu kumweleza langu linashindikana.
Lakini hapo unipate ile dawa yenye inaweza mkausha kama masaa mawili.
Masaa mawili.
Usimuue yule ni mada. Ili mtafutie tiba kwa haraka, akipona ndio uweze kumwambia sasa. Ni Sande. Sande ndo haya yote ndo amefanya. Niko na uhakika. Umtafutie sababu ya uhakika yenye itajulikana ni Sande kweli. Ni Sande kweli. Kwa sababu sifikiria hii ni issue mchezo mchezo, hii ni issue kubwa. Niko hapa kwa ajili ya kazi.
Hapa mpunga haupumui, umekaa umetulia, lakini hili jambo nataka litekelezwe haraka sana.
Najua bosi wangu. Najua bosi wangu. Sawa. Ile jambo halina shida, tutatekeleza ndani ya masaa 24.
Sasa mimi nataka mpaka Sande tumweke sumu pia kama inawezekana.
Tumweke sumu sana.
Ndugu Oscar, mimi nilikuwa na mchongo hapa,
Mchongo gani?
na huu mchongo ni wa hela nyingi sana. Mchongo ni kwamba kuna yule Sande.
Sande.
Saa hii mama ametoka. Ndio. Ametoka na Sande wameenda dukani, lakini leo ni siku ya chama. Lazima mama abaki kule, atakayerudi ni Sande peke yake. Sasa basi, mchongo wenyewe ni kwamba nataka nikupe hela. Ukifika kule nyumbani ukiwa na Sande umtume dukani. Najua Sande ni rafiki yako sana.
Ndio sana.
Utakapompa hii pesa akienda dukani, uingie katika chumba ambacho analala mama. Ukiwa pale sebuleni kwetu kuna mlango wa mabati, hicho ndicho chumba ambacho analala mama. Katika hicho chumba kuna kijisanduku hivi ambacho kimefunikwa na nguo nyeupe. Hicho ndicho ambacho nakihitaji kwa sababu ndani yake kuna documents. Hizo documents nikizitia mikononi, hata wewe utafaidika.
Bro, kuhusu mchongo sidhani kama nitaweza, maana Sande rafiki yangu sana, na nitawezaje wezaje? Maana Sande atakuwa pale.
Kati ya urafiki na hela, heri nini?
Heri pesa,
Lakini
lakini urafiki bora zaidi.
urafiki bora zaidi. Sasa nikutoe hofu kwa hilo. Sande hata kushuku. Akishatoka kuelekea dukani, wewe fanya kama ninavyokutuma.
Lakini si ndio maokoto fuji,
Mambo na mpunga niachie mimi.
usije kanzulumana kujua.
Mimi saa hii siwezi nikadhulumu mtu. Lazima nikupe chako na tumalizane. Lakini sasa hiki chako ni baada ya kuuza lile shamba, kwa sababu zile documents pale kuna title deeds na stakabadhi zingine ambazo bado zinasimamia mali za baba, na baba saa hii alituacha. Kwa hivyo ni lazima Nitumie hizo kwanza, ndipo baadaye nikuletee majukumu.
Sawa kabisa. Kuhusu hilo sijali.
Kwa hivyo ina maana kwamba utatekeleza?
Nipo tayari. Nipo tayari kabisa.
Ni sawa sawa. Wacha nikuache uendelee na majukumu yako, halafu tutapatana wakati mwingine, ila usimwambie mtu.
Sawa Mr. Sawa Mr. Pedo.
Sawa, baadaye.
Sawa.
Mwanangu Oscar.
Shwari.
Uko poa?
Niko safi.
Safi za madaizi. Yeah.
Sijapotea.
Vipi nipatie madili mwanangu?
Jana Pedo aliniita. Alinipa mchongo fulani, wa mchongo. Mchongo wa pesa sana.
Mchongo? Basi kama mchongo njoo tuongee.
Shwari.
Kiasi mwanangu.
Alinipa mchongo.
Mchongo?
Ndio.
Mchongo gani?
Alisema. Ila alisema nisiseme.
Alisema usiseme?
Ndio, alisema nisiseme.
Niambie, si mimi mwanao mwanangu. Sina kifua cha sina mia siri zangu naziweka huko makwapa. Si kwa kifua. Mimi sitaongea, nitazibana hivi.
Nakaba.
Mimi nitaziweka kwa huku.
Unamjua Pedo vile alivyo?
Ah, namjua yule. Yule. Mimi mwenyewe nitazifichia huku, nitazifichia kwa huku.
Ah, wewe bro nakujua wewe, wewe mbea wewe, wewe mbea.
Sisi ziweka hapa mbele.
Wewe mbea, wewe nakujua, wewe mbea wewe.
Sasa mwanangu, hiyo fomu wewe.
Wewe unakaba wewe.
Pesa nyingine.
Kuja magetoni. Kuja magetoni bro.
Safi. Kwani kutakuwa kuna nini? Pedo aliniambia mimi nisiseme. Alafu tena akamwambia Oscar pia siseme. Hapa sijakuwa kutakuwa kuna mchezo hapa. Pedo sija kaona anza kunichezea mchezo. Nyamkera sije ka vinyamkera vinyamsisi hivi. Ukaanza kuona watu wa maajabu maajabu. Sijisikia nimeguswa kabisa hivi. Hivi kwa kutakuwa na nani hapa?
Uko Silva?
Pedo.
Nini mbaya? Mbona sasa unanishtua hata mimi? Kuna nini? Okay. Nyumba ya mama mdogo sasa hivi Imekuwa sawa. Naona kila mmoja ambaye amesimamia hii kazi amepata mshahara wake. Kwa hivyo ni sawa sawa.
Amepata mshahara.
Vipi kuhusu ule mchongo saa hii? Kuna ule mchongo wa kumwekea ile dawa yule mama, ukasema tumkaushe kwa saa 2 hivi.
Ule mchongo bado na bado unaendelea.
Sawa sawa. Lakini nakuona ni kama upo sawa vile.
Katika huu mchezo nimeanza kuona vitu hivi kama vinazungusha zungusha hivi. Yaani vitu kama haviendi. Yaani mpaka nimeanza kuona vitu vinavyoeleweki.
Wewe nilikwambia hizo bangi zako punguza bwana.
Nakwambia bosi wangu.
Punguza hizo bangi dogo. Ha? Ule mchongo ni mchongo wa hela. Nikipata ile title deed ya lile shamba kule, halafu na hizi documents zingine za hii minazi, miembe, mbona mambo yatatiki?
Eti kweli najua mimi mwenyewe nataka hizo pesa.
Lakini
Lakini cheki. Yaani nimeanza kuona paka watu wa maajabu ya.
wewe watu wa maajabu gani?
Nakwambia bosi wangu.
Kwani umeona mtu ana pembe? Ana miguu minne, mitano?
Nimeanza kuona watu. Yaani nimekaa mahali hivi nimejishtukia naanza kuguswa guswa.
La, wacha kama hii game huiwezi uniambie tu nitafute mtu mwingine.
Sijui.
Kuliko kuwa uniambie sijui wewe umeona vitu vya ajabu, vitu vya ajabu gani?
Ngoja bosi tuone venye itaenda. Hii kazi nakwambia itafaulu.
Punguza tumbo joto baba, wasiwasi katika kazi haifai.
Najua bosi wangu.
Lazima zile documents nipewe mimi.
Lazima utazipata.
Unaona? Yule dogo mbona bado mdogo tu, hata kila siku namtengenezea mimi chakula pale alafu ye.
Bado mdogo yule, bado haumi. Bado haumi. Yule paka wewe ulimuosha.
Sasa itakuwaje?
Itakuwaje aanze kukushinda?
Wewe punguza hizo bwana. Na bangi kama uko kwenye mchongo.
Kazi inaenda kama ipaswavyo.
Sawa, sasa ilikuwa kidogo nikuletee ile dawa. Lakini mwenye duka amesema akileta nitaenda nichukue baadaye. Kwa hivyo wewe fanya hivi. Kaa makini na usimame katika mstari ulionyoka. Nikija nikikubwagia ile dawa nifanyie mpango.
Sawa sawa.
Lazima ufaidike.
Wewe baadaye fanya pite pite zako, nipitie utakuja nibwagie hapa nyumbani. Mimi leo stock niko hapa. Napumzika leo.
Mbona haina shida?
Sawa sawa bosi wangu.
Sawa.
Mchana mwema.
Baadaye.
Sawa sawa.
Haya. Zauza mauzauza gani? Au kuna mtu ambaye yuko nyuma ya huu mchezo? Dogo Oscar labda aliongea na mama au alimwambia Sande mwenyewe, kwa sababu hawa ni marafiki. Hapana, huyu dogo nilimuonya mimi dhidi ya kumwambia Sande, na kama amemwambia basi chake kimoto. Hizi documents nizipate hizi. Najua katika haya maisha kila kitu ni mpango. Sasa 1 2 3 hivi nikizipata hizi, Mombasa. Lakini sasa Silva, umeona mauzauza wapi? Au nitafute mtaalam saa hii nipate huyo ambaye yuko nyuma ya huu mchezo.